Namsalimu katika jina la Bwana. Mjambo. Kwa majina Pastor Nyaga, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na nafurahia adhuhuri njema kusimama mbele yenu, hakika ni neema. The book of 2 Timothy chapter number 2 from verse number 20. Tusomee mpaka 23.
Amen. Kitabu cha Timotheo wa pili mlango wake wa pili kuanzia 20 mpaka 23.
Ndio.
Maandiko yanasema kwamba basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina.
Ndio. Ndio.
Basi ikiwa mtu amejitakaza kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Ndio.
Lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi.
Ndio. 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 Ndio.
Walakini uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, ukijua ya kuwa huzaa magomvi.
Ndio. Amen.
Amen.
Hallelujah. Vessels unto honor. Chombo ambacho ni cha kuheshimisha Mungu. Hallelujah. Tumeambiwa ya kwamba katika nyumba kuna vyombo vingi ambazo ziko pale, na vile vile katika mwili wa Kristo kuna vyombo tofauti. Tunaambiwa kuna vyombo ambazo ni za dhahabu, kuna zingine ambazo za shaba, kuna zingine ambazo ni za udongo, na kuna zingine ambazo ni za mbao. Haleluya. Hizo vyombo zote ziko katika nyumba ambaye ni kuu ama great house. Yaani katika kila kanisa kuna hivi vyombo. Vile vile tulivyo hapa, hizi vyombo zipo. Tuliambiwa na mchungaji ya kwamba kuna vyombo ambavyo ni kama plastiki, ya ambavyo anything that comes, moto kidogo inajikunja. Haleluya. Kuna moto mwingine hata unawaka kama zile the rings za mahindi zile zimekauka, moto ambayo inawaka haraka sana na inapoa. Na kuna ile moto ambao ni wa kuni ambao unakaa kwa muda. Haleluya. Na tuna zile vyombo zingine sasa ambavyo ni vya chuma, ambavyo ni vya dhahabu na shaba, yani ya kwamba hata vile alisema ya kwamba hata zikianguka you will not notice kama hizo vyombo ziko na any dent. Haleluya. Bwana apewe sifa. I just came to add. Bwana apewe sifa. Haleluya. Vile vile I want to tell you ya kwamba katika hili chombo, the value of a vessel does not matter to God. Hallelujah. Put that in record. Unaweza kuwa wewe ni chombo cha dhahabu, lakini kile kilicho ndani kwa Bwana, that is what matters. Hallelujah. Kwa mfano, unaweza kuwa katika hii nyungu moja, Yesu ni ya udongo. Tunavyoongea hii is a earthen vessel. Hallelujah. And that earthen vessel ikawekwa kitu cha dhamana sana pale. Hallelujah. Iwekwe something that is of value like oil, na ingine iwekwe maji. Ni gani ya dhamana sana? When you said ni ile ambaye iko na oil because it is precious. The same case of vessels, kama chombo. Nataka niseme ya kwamba chombo hapa tunamaanisha wewe na mimi. It is just but an imagery, ama ni mfano tu ulipeanwa. Kwa maana Paul alikuwa anataka kutumia mifano sana ili watu wakaweze kuelewa.
Kama vile nataka mwelewe siku ya leo ya kwamba katika kila nyumba kuna vyombo tofauti tofauti, na hivyo vyombo vyote vinakuwa pale ili kumtukuza Bwana. Hallelujah.
Amen.
You are here for only purpose is to bring glory to the name of the Lord.
Amen.
But now the value of the vessel is determined by what is inside of you. Kile ambacho kimewekwa ndani yako ndio inakuwaga ina determine your value. Hallelujah.
Amen.
Kuna vyombo ambavyo ukiviona kanisani vinakaa vimeng'aa, unasema hii ni chombo ya dhahabu hii. Ukiangalia suit amevaa kutoka juu mpaka chini is very costly. And we tend to think this is a vessel of God. But whatever is inside that vessel does not represent God because it doesn't have value. Si kama tunaelewana?
Yes.
Ya kwamba unaweza kuwa unaonekana kwa macho ya mwanadamu as if you are holier than thou, but whatever is inside you is of no value.
Amen.
That is what determines what a vessel is. Chombo inaweza kuwa iko kanisani ndio. Chombo inaonekana ni chombo ambaye ni dhaifu, ni chombo ambaye ni ya udongo, but it is a term of value and it has substance.
Amen.
Very expensive.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
So what gives value to a vessel is who you carry.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Because even out there kuna watu hata mashuhuri sana, watu ambao wana ulinzi, wanalindwa. Our president, ambassadors, ministers wako na ulinzi. Ukiangalia chombo inakaa ni chombo ambaye ni of value and substance, but what is inside is what matters.
Amen.
Kile chombo kimebeba, hiyo ndio kinamatter kabisa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maana haijalishi the outside appearance in the name of the Lord, kile ambacho kinaonekana huku nje. Ndio maana hata Samuel alikuwa ametumwa kwa Jesse, akaambiwa go, na ukiwa pale nitaweza kuanoint somebody whom I want. Alienda kwa macho yake, akatazama ndugu wake ambao walikuwa wawili, akasema kumbe ni huyu.
Amen.
Akiangalia mwili sawa, akaliangalia umbo ni sawa, lakini Bwana anasema no. Mafuta akajaribu kumimina, haikutoka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Until yule ambaye alikuwa anakaa afai, yule alikuwa anaonekana yani hata hawezi chochote, akasema kuna kengine kale. Sijui kama unaweza kuwa umesahaulika. Yani people even don't recognize who you are. Kwa sababu hata ulisikia hapa John 1:46. Yani Philip alikuwa anauliza, is there anything that can come out of Nazareth? Hallelujah.
Amen.
Ni kitu gani yani kizuri kinaweza toka Nazareth? Akaambiwa yes, there is still something that can come out of you. Hallelujah. So I am speaking to somebody this afternoon that it doesn't matter where you are, either whether you are any vessel or whether you are a good vessel. But as long as you have a God, as long as you are carrying God, hey, hallelujah. Bwana apewe sifa. That one is what gives you value. Samuel akaambiwa hata usiende mbali, usikae mpaka yule ambaye amewekwa malishoni aje. And until David alikuja, that is when now the oil poured freely. The vessel. Hallelujah. What is the vessel that God uses? We are going to see the characteristics. Yani ile chombo ambaye Mungu anatumia, kwa maana Mungu hatumii chombo yote tu. Unaweza kuwa uko pale unasema kuna watu wana craving mpaka I wish. Anasema I wish I would be where I am standing now.
Amen.
And you desperately crave. But there is a process.
Amen.
There is a vessel that God uses. Not every vessel. That is why kuna wengine wanainuka wa maana hawajaitwa na hawajachaguliwa, wanaenda kuanguka tena, and they have forgotten vessel.
Amen.
Hallelujah. Na tumeambiwa kuna vyombo viwili. There are those vessels that are unto honor, and there are other vessels that are for dishonor. I wonder where you are. Moja ni ya kuheshimisha Bwana Na ingine ni ya kama ile siku inaitwa siku mbaya kama ya Judas.
Amen.
Do you know Judas alikuwa Yesu alikuwa anajua, si ati alikuwa anajua Judas ni nani. Hallelujah. Usidhani ya kwamba watu hawakuelewi the way you are. Hapa mchungaji anawaangalia hivi, anajua character na hulka ya kila mmoja wetu hapa. Hallelujah.
Amen.
And yet she tolerates you. With our nonsense, that is how our God is. The Bible says he doesn't treat us like our sin deserve. Na kwambia ukweli, kama Mungu angekuwa angetufanya kulingana na dhambi zetu, hey, hata leo tungesikia nani alienda jana usiku ama asubuhi akija kanisani. Haleluya.
Amen.
Kama angekuwa anatufanya vile ambavyo dhambi zetu ziko, haleluya, tungekuwa pabaya sana.
Amen.
Bwana apewe sifa. Haleluya. That is why tunasema ya kwamba whatever the value it is, how what this vessel is filled of.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
What is this vessel filled of? Is it filled by the Holy Spirit or is it filled by zile mambo ambazo tumeona hapa? Kwa maana tumesikia kuna vyombo za dishonor. Judas akawa pale, Yesu akajua huyu tu ni mwizi. Haleluya. Na akakubaliwa kuwa kwanza mwizi, unajua accountant. Haleluya, Bwana apewe sifa.
Amen.
Na accountant, by the way, is very tempting. Haleluya.
Amen.
Accountant is very tempting. Na watu wanatakana grace ya Mungu ili mtu aokoke. Haleluya. Ni grace tu ya Mungu. Accounting. Kwa maana everything, hata yule ambaye ni wa every department atakuja kwa accountant. Amwambia kwamba I need something like this. Nataka department yangu inataka hiki. Aambie nao si leo ulete kitu. Bwana apewe sifa. Na wewe si ufanye hivi.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
So it takes the grace of God even unto today for accountants.
Amen.
And not only accountants, for everyone, for every profession.
Amen.
So Judas alikuwa pale, Yesu alikuwa anamjua na anamtambua. Hata wakati Mary alikuja kuosha Yesu na ile ambayo ilikuwa ni very expensive oil, Judas alimwambia, oh Yesu, sasa unaharibu mafuta na unaona. Akamwambia, I know your heart. In fact alikuwa anamwambia najua roho yako. Ni kwa sababu umeona hii ingerushwa kwa ile kibeti na uweze kuiba. Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen.
So kuna watu ambao waliwekwa pale tu for the bad day, for bringing dishonor. I wonder whether you can be here for bringing dishonor to the name of the Lord. Kwa maana nimesikia kama uko hapa na unasengenya, you are not bringing honor to God, you are bringing dishonor.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu ambao wamejilaani wenyewe, maana wengine hata wajuange wakitumika na shetani. Because there's a very thin line between knowing who is using you. Kwa maana wewe kama umeokoka alafu uanze kwa kwenda kwa njia kombo, you don't know. Every time a spirit cannot be empty, a vessel cannot be empty.
Amen.
Either the devil is in it or God, the Holy Spirit is in you.
Amen.
Choose. It is normally two. Hallelujah.
Amen.
Hakunaga kuwa pale vuguvugu useme ati mimi sijui kama ni Mungu nusu na shetani nusu. No. Yeye mwenyewe akioccupy, na Biblia inasema ya kwamba Mungu ama Roho Mungu hawezi kaa nyumba moja. Hallelujah. Na shetani. Tuko pamoja?
Yes.
Hawezi ishi nyumba moja.
Amen.
Kama ni Mungu, you have to be filled by the Holy Spirit.
Amen.
Even if the devil, yani kuwe ya amekujaza. Because Biblia inasema ya kwamba if you don't know the will of God, you are like the father who is who? The devil.
Amen.
That is what the Bible says.
Amen.
So there are some people who are for dishonor for that day. Ama ukuwe unasikia mtu yuko hapa tu, lakini kazi yake, haleluya, ni kusambaratisha wengine.
Amen.
Dishonor. Haleluya.
Amen.
Yaani yeye si kuheshimisha Bwana, lakini nia na the agenda ni ya kuweza kukosesha tu watu amani. Haleluya.
Amen.
Kukosesha unity, dishonor.
Amen.
Ask yourself where you are today. Are you bringing honor to the name of the Lord? Or Are you bringing dishonor to this name of the Lord? Hallelujah. What kind of vessel are you? Uliza mwenzako, wewe ni chombo cha aina gani? What kind of a vessel are you? Hallelujah. Inaendelea kutuambia nini? Ya kwamba if somebody punches himself, you know what is to punch yourself? Yani ya kwamba there are some characteristics of this vessel. It doesn't matter whether you are any vessel, clay or earth. So long there's a condition. Hallelujah. If somebody sanctifies himself, you purge yourself of anything that you have been told. Hallelujah. Nataka utarudia pale ndugu yangu ili watu waweze kuelewa. From verse number 21 inasema nini?
Inasema basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Hallelujah.
Amen.
Jambo la kwanza ni utakaso. Hallelujah. Kuna watu ambao wanadhani hata kuhubiri tu ni kuhubiri tu because you are good orator, because you are ulienda Bible study of theology. Wengine wanasema niko na shahada. Wakakwambia mpaka wanakutolea mpaka theology degree. Yes, it is good. But I want to tell you, somebody like Paul. Paul alikuwa anawaambia mpaka watu, I myself, after I got saved, wakati aliweza kufunguliwa macho, alienda in the wilderness, Savior. That is where the Holy Spirit alimfunza. He was not taught by anybody. Sijui kama tuko pamoja. Kuna vitu zingine it takes your walk with God. No man ambaye anaweza kufunza hii shule. Bwana apewe sifa. Are we together? Paul akasema ya kwamba mimi sikufunzwa na yoyote. I was taken to the wilderness to be taught by the Holy Spirit. Na ndio maana apostle kina Peter walikuwa wanauliza huyu naye alifunzwa na nani? Na walikuwa wanaona Paul has some sound doctrines, but they were still questioning. Hallelujah. Yaani walikuwa wanaona huyu alipitia shule gani? Na Yesu hakukutana na Yesu na we were with Jesus. Hallelujah. Wafuasi wakaona watu wengine wakikashifu ama wakitoa mapepo kwa jina la Yesu, wakauliza, Yesu, wale wanataja jina lako na si wetu. Akaambiwa wachana nao. Hallelujah. Kama if someone is not for you, if it's not against you, it's for you. Hallelujah. And the house that is divided against itself cannot stand. So kama wale wanatoa kwa jina yangu, wachana nao. It doesn't matter. I, the Holy Spirit, am the one who taught them. Bwana apewe sifa. Are you together? So tunaambiwa purge yourself. Kama wewe unaona vile ambavyo uko, uwe ni chombo ambacho ni cha udongo, iwe ni cha dhahabu, purge yourself, sanctify yourself. Kila kitu ambacho Mungu anatumia, atumii chombo ambacho kina uchafu. The Bible says that your heart is the temple of the Lord. Yaani roho yako ndio hekalu ya Bwana. Na hekalu ya Bwana lazima ikuwe takatifu, lazima ikuwe safi. Haleluya. Usidanganywe na yoyote ati Mungu anakaa katika kila roho, ama ni kila mmoja ambaye anabeba Mungu. Hapana. Kuna watu wamejaribu hata miujiza, wanajaribu kufanya jambo halitendeki, until wanaenda wanaambiwa, there is a shortcut. Wengine wanakimbilia Tanzania, wengine wanakimbilia mahali kwingine. Haleluya. Wanaambiwa now you got it. Without knowing, you have sold your soul to the devil and you have sold your church to the devil. Can I tell you one thing? Kuna watumishi wengi sana wameuza washirika wao. Haleluya. Kuna wachungaji wengi ambao miujiza zingine mnaonanga, they are as fake as you see them. Haleluya. Walienda wakaambiwa zingine wachimbe mpaka chini kwa madhabahu. Na zile vitu ambazo mnaona sarakasi zikitendeka pale, it is out of a spirit that is not the God spirit. It's not the Holy Spirit who is doing those things. Na ni kwa maana wanataka ishara. Na ndio Yesu aliwaangalia wafuasi hivi akauliza, Watu mnataka ishara. Hakuna ishara ingine itapeanwa ila ile ya Jona. Kubali hiyo. Ya kwamba vile mnasikia alikuwa in the belly of the fish for 3 days. There is no other. Kuna watu wanangojaga signs, wacha tuone. Bwana apewe sifa. But you don't believe in God. Hakuna sign utapewa. Bwana apewe sifa. So the first thing is sanctification. Mungu hatumii chombo ambacho kina uchafu, chombo ambacho nina masengenyo. Hallelujah. What are those vices? Tuendelee, anasema nini? Hizo vitu ziko hapa chini. Ni vitu gani ambavyo Mungu anachukia?
Yes. Lakini zikimbie tamaa za ujanani,
Tamaa za ujanani, all form of lust. Yaani ukiona kitu ni kutamani. Hallelujah. Lust of the flesh. You cannot control yourself. Those are lust of the flesh. Hallelujah. Endelea.
ukafuate haki na imani na upendo na amani pamoja na wale wamuitao Bwana kwa moyo safi.
Fuata haki, imani. Ndio. Kwa moyo safi. Na wale wamuitao Bwana kwa moyo safi. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kuna vitu Mungu anachukia. Na ndio maana unasikia mchungaji yaani anachukia usherati kwa namna hiyo. Because the Bible says that whoever joins himself with an harlot is one and the same person. You have the same body. Imagine. Sasa kama wewe umeenda na malaya, wewe ni mwili moja na huyo malaya. Haleluya. Ndio maana Yesu aliangalia wale wanaume walileta yule mwanamke, wakamwambia Yesu, huyu alikuwa na zini, huyu alikuwa na mwanaume. Akauliza, where is the man? Haleluya. Because alijua ya kwamba huyu na huyo mwingine they are one. Haleluya. I don't know kama tuko pamoja. Usikimbie hizi tamaa. Haleluya.